Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bado washika mitutu wa London Arsenal wanaendelea kuchukua positive comment kwa vile ambavyo wanafanya sasa hivi kwenye msimu wa 2022 2023 ligi kuu soka Uingereza, English Premier League, na tunafahamu sasa hivi wao ndio wapo kileleni bwana, wakiwa wamepishana alama moja tu na klabu ya Manchester City wakiwa na pointi 24, huku Man City wakiwa na pointi 23, wakiwa wote wamecheza michezo 9-9. Spurs kwenye nafasi ya tatu wakiwa na alama 20, nafasi ya nne inakamatwa na Chelsea wenye alama 16, huku nafasi ya tano wapo Manchester United baada ya ushindi wao wa jana dhidi ya Everton pale Goodison Park. Ronaldo aliwika kweli kweli. Sio story ambayo nataka nikwambie. Story ni kwamba Gary Neville ameshangazwa na kitendo cha Arsenal kumwamini Mikel Arteta ambaye alikuwa ni mwalimu ambaye hakupata matokeo mazuri katika msimu wa 2021 2022. Gary Neville alizungumza hayo usiku wa jana baada ya matokeo ya Arsenal dhidi ya majogoo jiji Liverpool, ushindi wa goli 3-2 pale Emirates Stadium, na kusema kwamba Arsenal ilikuwa imeizidi kila kitu Liverpool. Lakini kitu kingine ambacho Gary Neville haku expect ni Arsenal kumuamini na kuendelea kufanya naye kazi Mikel Arteta, kwa sababu kwenye msimu uliopita hakuwa amemaliza kwenye nafasi 4 za juu, yani ile top 4. Kwa hiyo hakutegemea kwamba Arsenal wanaweza wakatengeneza imani nyingine tena na kumwamini Mikel Arteta, lakini waliona kitu ndani yake na wakampa muda, na tunaona sasa hivi ameanza ligi vizuri, na hatujui kama je ata maintain hii consistency ama la, hatujui mwisho wa ligi utakuwaje, lakini Arsenal wameanza vizuri na wanapokea positive comment. Arsene Wenger pia ambaye aliwahi kuwa mwalimu wa klabu hii amesema kwamba huenda Arsenal akawa bingwa wa EPL kwa msimu huu. Lakini pia Gary Neville kwa comment zake ambazo ametoa siku ya jana, pia anaonekana ana imani na klabu ya Arsenal huenda pia ikatoa taji la EPL. Manchester City atakubali hii? Pep Guardiola ana mpango gani? Na je, ameshaiangalia Arsenal na ana plani gani siku ambayo watakutana bwana kwa mechi ya EPL na michezo mingine tofauti tofauti, kwa sababu pia hatujui hizo tournament nyingine itakuwaje mwana michezo. Lakini hiko ndo ambacho amekizungumza Gary Neville juu ya klabu ya Arsenal. Je, Arsenal anaweza kuwa bingwa mpya wa ligi ya EPL kwa msimu wa 2022 2023? Ni maswali ambayo kila mtu anajiuliza, lakini wanaojiuliza kwa ukubwa zaidi ni mashabiki wa Arsenal. Hebu mniambie hapo kwenye comment. Mimi naitwa Idmula, make sure pia umesubscribe. Big shout out kwa DSTV.